Na mambo yanaendelea. Sasa kabla sikuhitimisha, nizungumzie changamoto mlizozizungumza. Hapa namshukuru waziri, nyingi ya changamoto alishazitolea ufafanuzi. Mimi nitashika moja moja. La kwanza, na nadhani hili mnalifahamu, suala la boom. Kwa sababu naambiwa boom ikimalizika mnafanyaje? Mnapiga ndefu, sijui mnafanyaje? Hiyo hiyo. Unajipanga ule mara moja kwa siku. Sasa waziri wa elimu, nenda kaangalie, tutaanza na 10,000. Aya, asanteni, asanteni. Sasa mbona mnaimba mapema? Mengine yatakataliwa huko mbele. Aya, elimu oye! Kwa hiyo waziri wa elimu, nenda kaangalie, tuanze na 10,000. Lakini la pili, mikopo itolewe hadi ngazi za diploma na cheti. Bado, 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 bado. Hilo ni ombi lenu. Lakini nataka niwaambie wanangu, kwa kazi tunazozifanya sasa hivi na hali ya budget, hili bado hatujafikia huko. Kwa hiyo tunalifikiria, tunaliweka kwenye mipango yetu. Lakini nilikuwa nanong'ona na waziri hapa, nikamwambia nenda kajipekue vizuri, ukiwa unaliweza niambie, nami nipekue kwengine kudogo nikujazie ili uweze. Kwa hiyo hili ni conditional. Kama waziri atagundua fedha kidogo na mimi nitapata kidogo, tutakwenda nalo. Kama tutashindwa mwaka huu, tuachieni tujipange mbele, tutakwenda nalo. Lakini mengine ambayo yamezungumzwa kama changamoto, ofisi za kudumu. Swala la ofisi